Oya, bi mkubwa e, mbona uongei? Huo msosi unanipakulia au nipakue mwenyewe?
Nikupakulie kwa nuna mikono au si upakue mwenyewe? Si umeshaamua kutaka kula, we kula.
Nakula ebo, niache kula. Dadangu kaolewa hapa. Kama nyie mnadhani kwamba sina haki. Hapa dadangu kaolewa, nina haki vile vile. Kula nakula ninachokitaka, napika ninachokitaka, nafanya ninavyojisikia na hamna kuniongelesha. Sasa kama mtu ni mwanamke kweli, aniongeleshe. Jamani, nimechoka.
We vipi? Mbona unanitolea mimacho hapo? Kuna nini? Kwani nimefanya nini cha ajabu? Nashangaa mtoto wa kike unaamka sasa hivi. Kweli Jeni jamani, saa 4 unaamka? Dada yako ameshakunywa kweli hiyo chai? Wewe si una jukumu la kumpikia dada yako wewe. Mbona unachelewa kuamka? Afu wewe naona unajisahau sana haraka. Hivi una nini lakini wewe? Mbona unataka sana kunitawala? Una shida gani? Kwani mimi sijui majukumu yangu? Hata ningeamka saa 9 kuhusu nini? Naomba unikome. Umesahau kipondwe? Nitakupiga, ila sio vizuri. We ni mtoto wa kike, nakwambia tu kwa faida yako. Maana kuna leo na kesho utaolewa, utaenda kwako. Sio tunakaa hapa kwa dada yako unajitawala unafikiri ni kwako. Hapa ni kwa dada yako. Unaamka sasa hivi kweli? Eh? Alafu ufanye chochote humu ndani. Unastahili unisaidie kazi za humu ndani wewe. Mimi nachoka. Unastahili unisaidie kazi za ndani. Uliitwa? Hapa umeitwa. Si uondoke? Si una kwako wewe, si umeolewa una kwako na nyumbani kwako na watoto wako. Mbona unajiganda kwa kakako? Kama umechoka kufanya kazi za humu ndani ondoka. Yaani kazi za humu ndani utafanya kama kawaida. Hapa sijaja kufanya kazi za nyumbani. Hapa nimekuja kumwangalia dada yangu. Mambo ya kuosha vyombo sijui nini siwezi. Tena unikome na iwe mara ya mwisho. Siku nyingine nitakupiga. Umeshazoea kupiga wangapi? Sasa nakwambiaje, sikuogopi. Lazima ili swala likaliwe liongelewe. Nimechoka. Subiri hapo sasa, mbona unakimbia? Kama mwanamke kweli mbona unakimbia? Eh? Nitawanyosha humu ndani mwaka huu, muone. Mama, yani ili bonde litakuja kuniua. Yani mama bwana, mimi nitaondoka. Yani mama, mimi narudi kwangu, nimeshachoka. Hii nyumba imeshanishinda. Yani lile jeni litakuja liniue siku moja. Ah, mimi siwezi.
Haya, mmejibizana nini tena huko?
Yani mama, huwezi amini ndo ameamka sasa hivi. Alafu mama, mimi nimechoka kufanya kazi za humu ndani, nimechoka kila kitu mimi. Yani ujumba lote ili usafi mimi. Yeye anaamka anavyojisikia. Mimi nimechoka mama kwa kweli. Ah, bora kipindi kile alikuwa anafanya kazi zake mwenyewe, lakini sasa hivi ah. Yani mama, mimi nitaondoka. Nakwambia nyumba itanishinda hii. Na ishaanza kunishinda, nataka nirudi zangu kwangu. Aka.
Yaani unachekesha kweli. Kila siku unasemea mdomoni, unataka kurudi kwako, unataka kurudi kwako. Mbona haurudi? Au mafuta huku ndani amekukolea? We kama unaondoka ondoka bwana, na mimi mwenyewe nishavurugwa. Yaani uje nikatuvuruga vizuri, yaani hata sielewi. Na tumeshaishiwa nguvu, sisi tunamdhibitije? Ah ah.
Yaani mama, mimi natamani kabisa kuaga mpambano. Yaani safari hii tumepatikana mama yangu. Ah. Yaani mimi nimechoka. Yaani hapa kwa yani Inabidi tu tumwachie kaka na ndoa yake. Atajua mwenyewe, wakimdhulumu mali atajua. Umemwona mdogo wake wifi yenyewe, bondia bondia. Mtu anapiga kama kitu gani? Atakuja siku moja ampige kaka ndo atajua. Nimechoka mama, yaani nimevurugwa vibaya mno.
Mimi kuondoka siondoki humu ndani. Nipo kwa mtoto wangu. We kama unaenda nenda tu. Mimi siwezi kurudi kijijini kwa sasa hivi. Basi, huyo Jeni nakaa hapa aje anipige aniue, shauri yake. Kama amenikuta humu ndani ataniacha.
He, mama, nikajua tunaondoka wote. Mbona naona unang'ang'ania? Si uende na wewe kwako. Milango yako umefunga.
We mtoto koma wewe. Niondoke naye nilikuja na wewe. Wewe si umenikuta? Kwanza mimi na umwa zangu, alafu mimi nipo kwa mtoto wangu. Shauri yako, kama unaondoka ondoka peke yako.